Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baadi. Kwa mara nyingine tena napenda kutukua fursa hii kumpongeza na kumshukuru mama yetu kutoka Oman kwa kunitumia shilingi 200,000 kwa minajili ya ujenzi wa msikiti katika Taita Taveta University. Alhamdulillah, tumeshukuru kwa habari kama hii au kwa kitendo kama hiki cha mama yetu, ambaye mama yetu huyu lengo na shabaha kutuma pesa yake hii iingizwe katika project kama hiyo ya msikiti, lengo lake ni sadaqatul jaria. Na namwambia mama yetu si sadaqatul jaria peke yake, bali pia tuelewe ya kwamba ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yeyote ambaye atajenga kumjengea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msikiti kwa ajili yake yeye, basi naye pia Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumjengea nyumba peponi. Kwa hivyo na imani kwa kitendo chako hiki kizuri ulichokifanya, basi uelewe kwamba tayari Mwenyezi Mungu ashakuandalia jumba au kasri, jumba la kisawa sawa katika janna. Na pia tuelewe ya kwamba kuna faida chungu mzima na matunda chungu mzima huyapata yeyote yule ambaye ataweza kufanya kitendo kama chako cha kuchangia katika kujengwa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pesa hii 200,000 inshallah tutajumlisha na zile 953,900, kwa jumla zitakuwa ni 1,000,000. Hivi sasa tutakuwa tumeweza kupokea 1,000,000 tukiunganisha na zile alileta dada yetu kutoka huko kwa Oman au ndugu yetu wa kutoka huko kwa Oman, zitakuwa ni 1,153,900. Mwenyezi Mungu awabariki nyote ambao mliweza kuchangia mchango kama huu, ingawa twaona ya kuwa mpaka sasa bado michango ni ya kutoka Oman. Kabla ya hapo, katika project nyingi twaona kuwa wa Omani wao ndio wanaotangulia katika kufanya khairati kama hizi. Kwa hivyo tuwaambia na watu wa nchi nyingine, watu kutoka Dubai, watu kutoka UK, watu kutoka Afrika na kutoka sehemu mbalimbali, tuwaambia hata nyinyi pia tutarajia michango yenu ili muweze kuingia katika kheri kama hii ya kujengewa nyumba katika janna, na pia iwe sadaqatul jaria ya kuweza kuwafutia madhambi yenu na kuongezewa thawabu. Jazakumullah khair, tunafurahi sana tukipata habari kama hizi. Lakini pia napenda nitukue fursa hii kuwaambia watazamaji wapendwa, tujaribuni kwenda spidi katika project kama hii ya msikiti katika eneo la Taita Taveta, kwa sababu ni kama nilivyowaambia pale mahali ni mahali muhimu sana kujengwa msikiti, tena sio msikiti yani wa kawaida simple, bali atakana msikiti wa kisawasawa. Mimi ni mmoja katika wale ambao huwa sipendi tutumie gharama nyingi kujenga msikiti, lakini hilo ni kwa ile sehemu yenyewe ikiwa hairuhusu kujengwa msikiti wa kifahari au msikiti mkubwa, lakini katika eneo lile twasema ya kwamba msikiti kama ule kwanza baada ya kujengwa hautosaidia tu au hautotumiwa tu na wanafunzi wa shule au wanafunzi wa chuo kama kile, bali pia utatumiwa na watu wengi ambao wako nje ya shule kama ile au nje ya chuo kama kile, ambao hawana au hakuna msikiti katika maeneo kama yale. Lakini pia kuna faida chungu mzima iwapo tutajenga msikiti wa kisawasawa tena kwa haraka katika eneo kama lile, na ndipo utaona hivi sasa changamoto zimeibuka mbalimbali ili tu msikiti usiendelee, lakini alhamdulillah tumeweza kumalizana nazo. Lakini yote hii ni kuonesha kwamba pale mahali ni mahali muhimu sana kujengwa msikiti, ni mahali ambapo kwamba kutakuwa na shiar. Na nasema katika kila university iwapo tutaweza kuweka jengo kama hilo au jengo kama hili la msikiti, basi itakuwa tumefanya jambo la maana, kwa sababu tujaribuni kuchangia tena kwa haraka haraka shilingi 1,153,900, bado hatujafikia hata nusu ya milioni 3.5 ambapo kwamba tulikusudia. Sisi tulisema tunataka msikiti wa milioni 3.5, lakini bado mpaka sasa hata nusu hatujafikia. Kwa hivyo tuendeleeni kuchangia spidi spidi, na yeyote ambapo kwamba atapata message kama hii au ataipata video kama hii, basi awe ni mwenye kuisambaza ili tuweze kulikamilisha jambo kama hili kwa haraka. Jazakumullah khair.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhibbukum fillah, wallahi nawapenda sana, hususan wale ambao wanaoshirikiana na sisi katika njia mbalimbali, si tu katika kutia mkono mfukoni na kuchangia shilingi yako, si tu wale wanaorusha dua, si tu wale ambao wanaotupa ideas, si tu wale wanaotutazama, hata wewe unaotutazama, unaofungua, wale wanaoshare, nyote tawaambia Mwenyezi Mungu awabariki na nawapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.